Itafunguliwa. Aha, sasa nilikuwa nikigusia kuhusiana na historia.
Ndio.
Sasa wakati nagusia hapa, mwanzo kabisa natamani utoe pesa ama ugusie kuhusiana na fedha, then mimi ndo nije nizungumzie ngao ya jamii, niwape picha halisi ya nini kinaendelea kwenye ngao hii ya jamii.
Swadakta, kama kawaida yangu mimi ukiniruhusu hivyo basi mimi natoa washindi kwa sababu niliwaahidi ikifika na dakika 15 utakuja kuzungumza na washindi, na tayari nimeshampata mshindi ama mwakilishi wa washindi 20 ambao tayari wamejishindia fedha kutoka kwa Mshua, na hapa tuzungumze naye tusikie anazungumza nini. Uliahidi ya kwamba tutatoa 100,000 na tayari nimetoa 100,000. Simu hii hapa inaita kwa mshindi ambaye amejishindia 100,000 kutoka kwa Mshua. Tukitoka hapo inafuata draw ya jezi ambayo itakwenda kutoka saa 1 na dakika 45. Tunakwenda kutoa jezi kwa watu 10 ambao watakwenda kujinyakulia. Hello? Cheo Lutengano naongea, unaitwa nani na upo wapi?
Naitwa Sefu Mohamed, niko Singida Ilongero.
Aha, ndugu yangu leo umeshiriki Cheza Pesa.
Nimeshiriki mara mbili.
Hongera sana, una 100,000 kwenye simu yako, Mshua kakutunuku fedha tayari. Umeona ujumbe tayari?
Alikuwa bado sijaangalia simu, ila kuna message imeingia.
Aha, hiyo SMS ni ya kukuthibitishia kwamba wewe na wenzio 19 mmejishindia 100,000 kutoka kwa Mshua kwenye draw yetu ya pili ya bao la asubuhi hapa.
Asante sana, nashukuru.
Sawa, unawaambia nini watu ambao hawashiriki wakiamini hakuna pesa kutoka kwa Mshua?
Anaambia wacheze kwa sababu huu mchezo ni wa kweli.
Asante sana ndugu yangu, endelea kushiriki kwa sababu bado jezi zinatoka hapa, lakini pia leo usiku kuna draw ya milioni 10, kila mmoja anaondoka na milioni 1, kwa hiyo inawezekana wewe ukawa mshindi pia.
Asante sana, nashukuru bosi.
Sawa, dakika 45 utakwenda kutoa jezi kwa washindi 10. Kila mmoja atachukua jezi ya timu ambayo anaitaka na kila mmoja atataja saizi yake. Tutamfikishia mahali popote alipo Tanzania. Namna ya kushiriki, nenda sehemu ya kufanya miamala, tuma buku lako kwenda kwenye namba ya kampuni ambayo ni 553111. Nenda kaandike kumbukumbu namba ambayo ni 333 ama neno bongo.
Sawa.
Kiasi ni buku, thibitisha kwamba umecheza kwa kuandika namba ya siri, bonyeza moja, mambo yatakwenda swadakta.
Nilikuwa natoa historia ya ngao ya jamii ambayo binafsi niliipitia ili tuje kuizungumzia siku ya leo, kwa sababu kesho kutakuwa na siku kubwa sana Afrika kwa ujumla, ambapo Afrika kwenye michezo kesho watakuwa wakitazama Dar es Salaam, wakitazama ardhi ya Mwalimu.
Ndio.
Sasa mchezo wa ngao ya jamii umekuwa ni moja ya michezo ambayo ipo kwenye mashindano muhimu katika soka la Tanzania, ambapo binafsi ilianzishwa 2001, lakini baadaye bwana, unajua tena Tanzania kulitokea ukakasi fulani hivi, ikabidi watu waipotezee tu kiaina. Unajua kwa kuna mtani TM na vitu vingi vilikuwepo, lakini baada ya muda sasa wewe unashinda kila siku, hem tupumzishe kwanza hii.
Jembe, yes.
Yaani enzi za zamani bwana, sijui viongozi walikuwaje kwenye upande wa soka, lakini inaonekana ingekuwa sasa hivi ndo zamani hizo, hata ligi kuu kidogo ingepumzika.
Kwa sababu wewe ikwaga watu wanakaa tu wanaamua.
Wanaamua hem tupumzike kidogo.
Wewe tufanye hivyo, okay poa.
Sasa bwana, wakati inaanzishwa, siku ya kwanza kabisa ya kuanzishwa kwake 2001, Yanga alimchapa Simba mabao 2-1. Lakini baadaye mabao yalifungwa na Edibily Lunyamila, nafikiri mnamkumbuka, na Ali Yusuf maarufu Tigana, huku bao pekee la Simba likifungwa na Steven Mapunda aka Garincha. Sasa mashindano haya hayakuchezwa tena kwa miaka kadhaa hadi aliporejea 2009, ambapo tangu mwaka huu yameendelea kuwa kipimo cha kuashiria mwanzo wa msimu mpya wa ligi, ambapo yakihusisha klabu ambazo zimefanya vizuri katika msimu uliopita, especially nafasi zile za juu zaidi. Sasa tumeshazungumza 2001, yaliporejea 2009 Mtibwa alikuwa akifanya vizuri sana. Kwa hiyo alicheza Mtibwa dhidi ya Yanga, ambapo matokeo yalikuwa Mtibwa alishinda bwana bao 1-0. 2010 Yanga akacheza dhidi ya Simba, Yanga akashinda mabao 3-1, ambapo Simba lilikuwa ni bao la penalty. Sasa 2011 Simba alimtandika Yanga mabao 2, na hapo ndo ukawa mwanzo wa Simba kubeba mataji haya mara nyingi zaidi. Historia ndo inasema hivyo. Wakati 2012, 13, 14 na 15, au mtaniruhusu niendelee kutaja matokeo?
Yes, endelea tu.
Sawa, 2012 Simba akamtandika Azam mabao 3-2. 2013 Yanga akamchapa Azam bao 1-0. Wakati 2014 Yanga akamtandika Azam mabao 3-0. 2015 Yanga akampiga Azam mabao 8-7.
Sasa mimi sikuelewa,
Ilikuwa mikwaju.
Penalti itakuwa.
naona hapa penalti. Sikuelewa zaidi ilikuwaje, lakini kwa sababu sikuwepo uwanjani siku hiyo, lakini nafikiri hapa mambo yalikuwa ni mengi sana.
Mambo yaliingiliana.
2015 Yanga 2016 sasa Azam akamtandika Yanga penalti pia 4-1. Wakati 2017 Simba akamtandika Yanga bwana mabao 5-4, na ilikuwa ni penalti pia. Wakati 2018 Simba akimtandika mabao 2-1 Mtibwa. 2019 Simba mabao 4 dhidi ya 2 kwa Azam. 2020 Simba akamtandika mabao 2 Namungo. Hii nilikuwepo hata mimi. 2021 sasa Yanga akamtandika Simba mabao 1-0. 2022 Yanga mabao 2-1 Simba, na 2023 ilikuwa hivyo pia mabao 3-1 ambapo walifika katika hatua ya penalty. Sasa haya yote yamejiri kukuletea tu historia fupi kidogo ya mashindano haya ya Ngao ya Jamii ambayo tunaenda kuyaona kesho, na mimi nilitamani nigusie historia hii ili tukizungumza sasa tuzungumze kwa vitendo advantage zaidi kwa makocha hao wawili kati ya Fadlu na Romain Folz katika mchezo wa kesho. Nashon Mwambande.
Kiufundi kocha ambaye ana advantage na namuona ni mwalimu Romain Folz kwa sababu timu yake ni timu ambayo imejijenga tangu msimu uliopita. Ukiangalia kwa asilimia kubwa wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha kwanza ni wachezaji ambao walikuwepo tangu msimu uliopita, kuanzia eneo la goalkeeper, safu ya ulinzi kina Dickson Job, goalkeeper Diarra, lakini pia kina Boka, Israel Patrick Mwenda. Ukija kwenye eneo la kiungo Duke Abuya, Mudathir Yahya. Ukija kwenye eneo la ushambuliaji Prince Dube, Pacome, lakini pia Clement Mzize. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao walikuwepo tangu msimu uliopita na walifanya vizuri na timu. Hivyo naamini mwalimu ataanzia pale ambapo msimu uliopita timu yake ilikuwa inacheza, na kwenye hizi sajili mpya ataangalia ni wachezaji wepi ambao wanaweza wakaingia, lakini kwenye kikosi cha kwanza naona kutakuwa na priority kubwa kwa wale wachezaji ambao walikuwepo tangu msimu uliopita. Kwa hiyo kiufundi mwalimu anakuwa ana vitu vichache tu vya kuvibadilisha kwa wachezaji, lakini pia kuongeza mbinu kwa sababu wanakwenda kucheza na mpinzani ambaye ni mpinzani imara pia. Kwa upande wa mwalimu Fadlu, yeye ni mwalimu ambaye alikuwepo na timu tangu msimu uliopita na pre-season yake ameifanya vizuri, lakini kumekuwa na mabadiliko makubwa sana kwa kikosi chake. Ukiangalia wameondokewa na fullback wao wa kushoto Mohamed Hussein ambaye alikuwa captain, lakini ukija katika eneo la kiungo aliondoka Ngoma ambaye alikuwa anapata nafasi ya kuanza, lakini katika safu ya ulinzi Che Malone naye ameondoka. Ukija kwenye safu ya ushambuliaji Ateba ameondoka. Kwa hiyo kuna namna naona mwalimu ambaye anakuwa na kiufundi anakuwa yuko vizuri zaidi ni mwalimu Roman. Na hata ukiangalia kwenye mechi zake za kirafiki, ile mechi ambayo walipata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Rayon Sport, licha ya kufanya mabadiliko makubwa kwenye squad kwa sababu kulikuwa na wachezaji ambao wako timu ya taifa ya Tanzania, lakini timu yake bado ilifanikiwa kupata ushindi. Na hata ukiangalia kwa namna ambavyo kwenye hii mechi dhidi ya Bandari ambao walipata ushindi wa bao 1-0, kuna mabadiliko makubwa ambayo alikuwa anayafanya. Ile mechi Mzize ya kupata nafasi, lakini pia Pacome, kuna namna ni kama alikuwa anawaandaa wachezaji wake kwa ajili ya hii mechi. Kwa hiyo kwangu mimi sababu kubwa ambayo inanifanya niamini kwamba mwalimu Romain Folz anaweza akawa ana nafasi nzuri kiufundi kutokana na kwamba yeye timu ambayo ipo ni wachezaji ambao walikuwepo tangu msimu uliopita, wanajuana vizuri na walifanikiwa kuipa timu mafanikio. Kwa hiyo kuna wachezaji wawili tu ambao wametoka katika kikosi cha kwanza, na ukiangalia kwa mfano kama Aziz Ki ambaye alitoka yeye tangu alitoka wakati msimu unaendelea na Yanga waliendelea kupata matokeo kipindi hayupo. Kwa hiyo Pengo lililopo ni pengo la Aucho pekee, na kuna kipindi ambavyo Aucho alikuwa amepata majeraha, Duke Abuya alicheza katika lile eneo na timu ilipata matokeo. Kwa hiyo hiyo ni sababu ambayo naamini inaweza ikamsaidia zaidi Mwalimu Folz kuwa na wakati mzuri katika mechi ya kesho.
Sawa. Cha.
Kuna jambo hapo ni kama kuna mtego kwa kocha pamoja na kwa makocha wote wawili, kwa sababu ukiangalia Folz kwenye kikosi cha Young Africans ni kocha mgeni, lakini wachezaji wake wengi wapo kwenye ligi ya Tanzania kwa muda mrefu.
Okay.
Hizi dabi nyingi ambazo Simba amepotezwa, Yanga ameshinda, wachezaji wengi wapo. Ukiangalia kwa upande wa Simba, Simba ina mwalimu yule yule kwenye michezo karibia mitatu miwili ya dabi, lakini ina wachezaji wengi wageni. Unaweza ukanielewa hapo nikikwambia kuna mtego, kwa sababu anaweza akawa na advantage Folz ya wachezaji ambao wamecheza dabi kwa muda mrefu, lakini wachezaji wakaathiriwa na mwalimu namna ambavyo anahitaji timu icheze. Kwa hiyo na maana walivyokuwa wanashinda hizo dabi kipindi cha nyuma, wakashindwa kupata ile ladha ambayo walikuwa nayo kipindi cha nyuma, wakashindwa kupata matokeo mazuri. Lakini kwa David Fadlu anaweza akawa na mpango mzuri wa kwamba timu icheze hivi kwa sababu Yanga wamezoea kunifunga hivi, lakini wachezaji wake wakamkataa kuingia kwenye mfumo, ina maana akaathirika. Akawa anaijua Yanga, ana uwezo wa kuifunga Yanga, lakini wachezaji wake wamegoma kumpa kile ambacho yeye alikuwa amekitarajia kukipata. Hapo ndipo napokuambia kwamba kunaweza kukawa na shida kwenye mmoja wapo. Lakini kwa upande wangu ni kwamba ukitazama Yanga sasa hivi ukifananisha na Simba, mfano tutazame kwenye eneo la ulinzi, Young Africans hivi sasa kwenye michezo hivi karibuni ambayo imecheza dhidi ya Simba wamekuwa wanakusanya clean sheet, wachezaji wa Simba wanashindwa kuscore dhidi ya hii safu ya ulinzi ya Yanga. Mchezaji gani ambaye anaweza akawa ameondoka akawa na impact kwenye kikosi cha Yanga mpaka hivi sasa? Labda ya Okwasi ambaye yupo injury, anaonekana hawezi kucheza kwenye mchezo unaokuja. Lakini angalia kuna ingizo la wachezaji ambao wameingiza kwenye hiyo mbavu. Ina maana bado Fadlu anapokuja kucheza kwenye huo mchezo ni lazima aangalie namna gani ambavyo maingizo ya wachezaji wake wapya wanaweza wakaenda kuitoboa safu ya ulinzi ya Young Africans kwenye mchezo huu ambao unakuja. Njoo uje utazame eneo la mwisho la ushambuliaji. Wachezaji ambao hivi karibuni wamekuwa wanaifunga Yanga, Clement Mzize, Maxi Mpia, Azizi Stephen, Pacome Zouzoua, ni hao wachezaji ambao wamekuwa wanaifunga mara kwa mara ya Simba. Mchezaji ambaye hayupo hapo ni Stephen Azizi pekee. Pacome yupo, Max yupo, Mzize yupo, ni wachezaji ambao wamekuwa na pia kwenye kuifunga. Mwalimu ameandaa mpango kazi gani ambao unaweza ukaja kuwalinda Simba? Hayupo Che Malone, hayupo Mohamed Hussein. Wameongezeka wachezaji wawili kwenye hayo maeneo ambao wachezaji hawapo. Mligo ambaye anaonekana kupata nafasi zaidi ya kuja kucheza kwenye mchezo wa dabi, lakini pia ameongeza beki wa kati Rock ambaye amekuja katikati kuja kupacha na either ataanza na Shamo ama ataanza na Lazak. Hao wote wameshacheza dabi, ina maana wanajua namna ya kwenda kucheza. Shomari Kapombe kama kawaida atakuwepo kwenye mbavu ya kulia. Kwa hiyo ukiangalia kwa namna hizi ya kwamba kama tutatizama kwa upande wa Young Africans wachezaji wana experience kubwa, vipi kama mwalimu akaja na mpango kazi ambao usiwaruhusu wachezaji kuonyesha kile ambacho wamekuwa wanaonyesha kwenye dabi zilizopita? Ijapokuwa advantage huwa ni kwa wachezaji zaidi, wachezaji wakiwa wenyeji, ina maana mwalimu unaweza ukawa na vitu vichache vya kuongezea, yani ukawaachia mfumo ambao wamekuwa wanacheza, alafu wewe ukaongezea vitu vidogo vidogo kwenye kile ambacho mwalimu alikuwa nacho au walimu waliopita walikuwa nacho. Na ndio maana ukiangalia Gamondi aliondoka, Yanga bado akatawala, akaja Miloud bado akatawala kwenye Yanga hii ambayo ilikuwa inafukuzwa walimu, lakini bado Simba ilishindwaje? Ilishindwa kupata matokeo. Lakini tulikuwa tunaizungumza Simba inayoshindwa kupata matokeo kwa sababu nayo pia ilikuwa na mwalimu mgeni kwenye kikosi. Kwa hiyo bado nakuja kupata ukakasi wa kuja kuangalia na kuja kuamini ya kwamba Yanga anaweza kana advantage kubwa dhidi ya Simba.
Sawa.
Ijapokuwa kwangu mimi naona ni game ya mtego kwa walimu, na acha wachezaji wanaweza wakaja kuamua matokeo zaidi kuliko mbinu za walimu.
Unajua wakati unakumbusha hapo kuhusiana na fedha, mimi kuna kitu nakiona hapa. Kuna jambo binafsi naliona na linanitatiza kiukweli kuamini kwamba kesho itaamua hatma pengine ya Fadlu Davids, kwa sababu tayari ameshaweka kwenye ligi, amesha experience vitu. Sina hakika sana kwamba wachezaji wengi wa Simba wamesepa Naamini kuna ambao bado wamebaki.
Yeah, wapo.
Mi nikianza kuulizwa nani mchezaji muhimu sana kwenye timu, mimi nitasema goalkeeper. Na nikikaa nikitafakari goalkeeper wa Simba Pin Kamara yumo ndani, si ndivyo? Shomari Kapombe yumo ndani. Kibu D na matatizo yake yote
Ya Umarekani.
ya trial and error yamo ndani, si unanielewa? Na baadhi ya wachezaji siwezi kuwataja wote, lakini wengi wapo. Simba imejipata kwa mlivyotazama dakika 90 za mchezo wa juzi, imejipata. Yaani ukiangalia kikosi unaona yes, timu imo ya mashindano.
Mimi kwa ukubwa wa kile ambacho kilionekana Simba imejipata. Ila mimi mashaka yangu ni kwamba kwenye kuja kuiangalia dabi kuna vitu ambavyo
Okay. Kuna mtu kasema hapo hapo, kuna mtu kasema mtu akishasema ila lakini ujue
yani mfano sasa hivi
Kuna namna
wasiwasi. Na wasiwasi wangu upo wapi unajua?
cheo unatutatiza ujue.
Mfano Simba wameongeza watu imara kwenye eneo la ushambuliaji, si ndio?
Yeah.
Tunakubaliana Jonathan Sowah akicheza, kama angecheza mechi ya dabi, game ingekuwa gumu.
Sema so huyu kwa kupaniki.
Mechi ingekuwa ngumu kama Sowah angecheza. Lakini tunakuja kuaminishwa kwamba Bajaber alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wangeleta uhai wa kuja kuaminisha Simba inaweza ikawa na uhatari kwenye mbavu za pembeni. Yaani mbavu ya kwanza anakaa Mpanzu, mbavu ya pili anakaa Bajaber, afu juu anakaa Jonathan Sowah. Automatically hata mtoto mdogo ukimtajia hayo majina ambaye amefuatilia mpira atakwambia hii mechi lazima iwe ngumu, kwa sababu hao wote washambuliaji unawazungumza wana uwezo wa kufunga, wana uwezo wa kupunguza wachezaji, wana uwezo wa kulimaliza lango. Na hapa sasa kwa nini nimesema hivi? Ukiwa na safu nzuri ya ushambuliaji inakusaidia pia kwenye kulinda. Yaani ukiwa na washambuliaji wazuri unakuwa na urahisi wa kulinda, kwa sababu kwanza mpinzani wako hatapanda sana, mabeki wa pembeni Boka pamoja na Mohamed Hussein kama ndo wanaweza wakaanza kucheza, lakini Kibwana Shomari, Israel Mwenda, Asinki kama wanaweza wakacheza kwenye mbavu za pembeni, hawawezi wakawa na ukawaida wa kusogea juu, kwa sababu wanaamini hizo mbavu zina Mpanzu, zina Bajaber. Lakini sasa hivi tunazungumza Bajaber kuna asilimia kubwa asicheze, Jonathan Sowah hachezi kwenye mchezo. Ina maana hapo tunapunguza nguvu kazi ambazo tunaamini ni maingizo mapya. Yanabakia maingizo ya zamani ambayo ni Kibu Dennis pamoja na nani? Na Mukwala. Wachezaji ambao ukimwangalia Mukwala pamoja na Ateba kwenye msimu uliopita wamecheza dhidi ya Diarra, wameshindwa kufunga goli licha ya kwamba wamefunga magoli 25 kwa pamoja. Yeye pamoja na Leonel Ateba Mukwala wamefunga magoli 25, wameshindwa kumtoboa Diarra kwenye lango la Young Africans. Kwa hiyo ina maana hapo lazima upate uwalakini, kwa sababu hao walikuwepo msimu uliopita na walishindwa kufanyeje? Kuperform. Wanakugaranti vipi watakuja kuperform? Na ndio mchezo wa kwanza ama michezo ya mwanzo, na ni michezo yenye pressure kubwa wanakwenda kucheza kwenye dabi. Hilo ni la kwanza. Kitu cha pili, anaondoka Mohamed Hussein kwenye mbavu ya kushoto, anaingia Mligo, mchezaji mdogo ambaye ndio kwanza anakwenda kucheza dabi yake ya kwanza kubwa, Simba dhidi ya Yanga. Ni mchezo wa maamuzi, ni mchezo ambao watu wanautazama kama mchezo wa kuja kuleta wachezaji. Unajua walau ingekuwa imechezeka michezo minne mitano watu wameona Mligo, wamemuona kwenye ubora. Hata siku hiyo akikosea mtu atasema ah, dogo aliamka vibaya. Lakini anakuja kukosea kwenye dabi. Tunarudi kwa kina Hussein Kazi, alikosea mechi moja ya dabi, anakuja kuzungumzwa kwenye asilimia michezo yote ya ligi mpaka inamalizika. Mtu ukimzungumzia Hussein Kazi analifaa, dogo alijifunga kwenye mechi ya dabi. Yaani kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinamtoa mchezaji mwanzo mpaka mwisho wa ligi na anaweza kaondoka moja kwa moja.
Sawa.
Lakini njoo uje uangalie pia kwenye maeneo ya katikati, Simba ilikuwa inahangaika sana. Yanga akipata mpira, Simba ikiwa inashambulia, Yanga akipokonya mpira katikati, Simba inahangaika sana kwenye kukaba. Kumbuka dabi ya Kariakoo, Simba anafungwa goli 5. Sadio Kanouté anaondoka na mpira, yeye na Mohamed Hussein. Anachukua mpira ule Pacome katikati ya uwanja, ana